Kwa majina naitwa Mwalimu Gabinus Gabriel, ni mwalimu wa somo la uraia na maadili katika shule ya Fountain Gate Academy Tabata Sigara, Dar es Salaam. Ni mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya shule. Kwa sasa hivi tupo kwenye interview ya wanafunzi au ya wagombea waliogombea katika nafasi mbalimbali za uongozi wa shule, ambapo tuna head prefect, yani namaanisha head girl na head boy, tuna academic prefect, discipline prefect, tuna sports and games prefect, tuna food affair prefect, tuna religious prefect and timekeeping prefect. Kwa nini tumefanya hivi? Tumefanya hivi ili kuwajengea wanafunzi uwezo tangu wakiwa wadogo, TUNAWAJENGEA UWEZO WA KUWA VIONGOZI WA BAADAYE, viongozi wa nchi wa baadaye. Tumefanya hivi ili mtoto akue akijua nini maana ya uongozi na uongozi unafanyikaje katika njia ya kidemokrasia. Tumefuata mtiririko wote wa kuwa kiongozi, ambapo tumefuata kiongozi wa kwanza amechukua fomu akaijaza na akairudisha, lakini pia tumefanya interview, wajumbe wamekaa, tuna kamati ya uchaguzi imekaa, na mpaka sasa hivi tupo tunafanya interview ya wanafunzi ambapo tunatafuta viongozi bora ambao wataongoza wenzao. Na mchakato huu mpaka sasa hivi umetumia wiki 2, ambapo tumeanza na darasa la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita, ambapo tumeamua kwamba kwa upande wa viongozi wakuu wa shule, yani namaanisha head prefects ambao watatoka darasa la nne, la tano na la sita, ambapo katika ngazi nyingine watatoka darasa la pili, la tatu na la nne na kuendelea, isipokuwa darasa la saba. Ya utaratibu wetu ni wa kidemokrasia ambapo wanafunzi watawachagua wenzao. Jumatatu tunafungua kampeni kwa wanafunzi ambao wamepitishwa na tume ya uchaguzi. Baada ya hapo Ijumaa tutakuwa na uchaguzi. Na maana Jumatatu tunaanza kampeni mpaka Ijumaa saa 4 kamili asubuhi, ambapo tutakuwa tumefunga kampeni na kuruhusu kufanya uchaguzi wa wanafunzi, ambapo itakuwa ni njia ya kidemokrasia. Kila mwanafunzi atamchagua mwanafunzi ambaye amesikia sera zake na amevutiwa na zile sera zake, na huyo ndio mwanafunzi atakayepitishwa kuwa kiongozi na sio vinginevyo.